Nataka niambie hao watu ya broad based wamekaa hapa wasikie tena. Mimi sijui kitu inaitwa broad based, sijui. Na kama mnapenda hii broad based sana, leo ndio mnatuambia vile mnapenda Raila Odinga. Nataka tujaribu kitu. Kama mnapenda hii broad based sana, na wewe Kiborek umesema wakati kazi iliwashinda Ruto akakuja kutafuta Raila, yeye ndiye ameshikilia hii serikali. Kwa hivyo 2027 Ruto arudi nyuma ya baba, ndio tujue broad based inafanya, si ndio? Hiyo ndio broad based pekee Sifuna atatambua. Ruto amalize 2027 awachie baba, kwa sababu baba ndiye anafanya kazi saa hii, si ndio? Ala, ni watu namna gani? Boda boda power. Sasa mimi nataka
Wajua mtazamaji, bado nashindwa sana kuelewa hata licha ya Raila Odinga kuzungumza na kusema ya kwamba Sifuna ndiye anapaswa kuzungumza, ndiye ana voice, yeye ndiye ana sauti na yeye ndiye anapaswa kuzungumza kuhusu chochote ambacho kinafanyika kwenye chama cha ODM. Na jana nikizungumza kuhusu uchaguzi ama kuhusu kazi ya Secretary General, niliwaambia kwamba hakuna mtu yote kwa party yote, hakuna mtu ambaye anakuaga na voice, hakuna mtu ambaye ana sauti kama Secretary General. So leo mtazamaji, kuna jambo ambalo limefanyika kule upande wa Nyanza. Ile ningependa kulizungumza, lakini kabla ya hapo ningeomba kwamba iwapo tunakutana kwa mara ya kwanza, mtazamaji, chukua sekunde yako moja ama zako mbili ukabonyeza alama subscription ili wakati wote kuna ujumbe ambao nimeweka inakuwa virahisi sana kwako kuupata mtazamaji. Tukirudi kwenye mjadala, nianze na kusema hivi ya kwamba Edwin Sifuna anamwambia William Ruto ya kwamba haya mambo yote ambayo unayafanya mimi mwenyewe niliandika nikatia sahihi. Mimi mwenyewe niliandika. We are the people that drafted the MOU. Na hapo kwa MOU kulikuwa na agreement. Mtazamaji, ningependa tusikie Edwin Sifuna ndio tuzungumze.
wakati ambapo tunaenda kusaini mkataba na Ruto, hiyo mkataba nimewaambia niliandika mimi mwenyewe kwa ofisi yangu bwana. Ukiangalia kipengee cha 3 ya hiyo mkataba, hawapendi nikiwakumbusha, hawapendi nikiwakumbusha MOU inasema nini. Your Excellency, we said that you must support devolution to its fullest. Number one, we must give the money that is responsible for all the functions that devolution zifike kwa ground. Hawezi kudevolve functions na haudevolve pesa, iko kwa MOU. Number two, tulisema we want timely release of money. We passed something called a disbursement schedule in the Senate. Ile inasema kila mwezi county zipate pesa ngapi. Treasury never follows that. Nikisimama niambie MBADI, wewe ni CS wa Treasury, can you follow the disbursement schedule? Anaanza kulia, anasema Sifuna anamfinya. Iko kwa hiyo mkataba kwamba pesa ziongezwe kwa county government. This is the article 3 of the MOU that I wrote. And it says, Governor, that in this financial year hatutakubali kama family of devolution anything less than 450 billion Kenya shillings. Wakati unakaa unaniambia ati 405 billion ndio unatuma, Mheshimiwa MBADI, hiyo ni kukiuka mkataba kati ya ODM na UDA. Hiyo mkataba haikuwa ya kupea watu wetu kazi, ilikuwa ya kuhakikisha kwamba nyinyi haswa ambao mmebeba mzigo mzito katika taifa letu mnaweza kupata haki.
Senate saa hizi, wiki ijayo tunaanza kudebate ile fourth generation revenue sharing formula. Baada ya miaka 5 ile formula ya kugawanywa pesa kwa makauntis huwa inabadilishwa. Sasa wiki ijayo sisi tunaenda kudiscuss hiyo revenue sharing formula. Na sisi tumeamua kitu moja kama senators kwamba hatutaki kaunti yoyote, bwana governor, ipoteze pesa yoyote kwa sababu ya formula. We want all the counties to gain. Na bwana governor, wewe ulikuwa senator, unajua vizuri kwamba kama iko vita kubwa ambayo senators huwa wanapigana nayo ni mambo ya formula ya revenue sharing. So sisi tumesema no county should lose, and because no county should lose, automatically Ile pesa ambayo inakuja kwa makaunti ni lazima iongezeke. And we have said we are going to fight for minimum of 450 billion to be shared in counties. Na hiyo inamaanisha kwamba pesa ambayo inaenda kwa counties itaongezeka by over 40 billion. Bwana Governor, mimi nakuomba kwamba if we increase the money to come to counties, please don't take that money elsewhere. Put that money in.
Mbadi, you are talking to a person whose hands are also tied by members of the National Assembly. Hata sisi magavana tumeomba pesa ya ku grade barabara to improve our road services and others. We can't get it because of the difficult position that the National Assembly has taken. You will all vividly recall that Baba himself talked to members of the National Assembly not to look at devolution as competing matters National Assembly, to look at devolution as part of the transformative constitutional architecture that allows resources and opportunities to come to the counties. Wherever you are, our members of the National Assembly, you come from these devolved units. We have many of them in Migori County, we have them in Homa Bay. I want to plead with all of you, bring money to the devolved units. Hiyo pesa ambayo itafika devolved units, it's closer and it's closer home because the people can complain about it if it is not used well. The people can see if it is used well. So bring it here.
Sasa huwa nashangaa wale watu ambao wana insist, kwa sababu umejua kila mmoja wale watu ambao wana insist mara sijui Sifuna this, Sifuna that, mara amefanya hii, mara amefanya hii, hao watu wanajisikiza na bado wanakumbushwa, bado Edwin Sifuna anawakumbusha, anawaambia kwamba mimi sijui issue na broad base. Nilishangaa kama aitwaje huyu lawyer, huyu wakili, aitwaje huyu ambaye huwa anapenda sana kwenda kwa TV station. Juzi wamekuwa na Edwin Sifuna akisema ya kwamba wako kwa broad based government na hawatoki. Wako na nani? Wako na nani kwa broad based government? Tuache, unajua watu wanapaswa kuacha hii kitu ya kufurahisha. Si hatutaki kufurahishwa. At the end of the day, lazima tukubaliane kwamba hakuna kitu ambacho broad based government inatusaidia nayo. Na ndio maana huwa nauliza kwamba mpaka lini tutazidi kuimbiwa, watazidi kutuimbia ya kwamba mara broad based government this, broad based government that, imefanya hii, imefanya hii, mpaka lini? Sisi wenyewe tunapaswa kuona ya kwamba hawa watu tangu washikane wamefanya moja, mbili, tatu na yenyewe kuna mabadiliko. Nyinyi mwache kutuimbia kwamba tumefanya hii, broad based government imefanya hii. Broad based government is there to fulfill your desires, your tumbo desires, your stomach desires. Because umeona kwamba nyinyi mna tumbo, matumbo yenu ni makubwa ambayo hata mkila vyakula vyenu haviwezi vikatosha, so mnabidi muongeze na nyingine kutoka kwa government ili mkashibe. So stop this narrative. Ojienda, aitwa Tom Ojienda, stop this narrative of telling us mara oh, mara we are in broad based government. Nyinyi mko kwa broad based government, we don't care. Oburu Odinga, be in the broad based government, we don't care. We don't care. Ushaelewa? We don't care. Mtazamaji, ningependa nisikie maoni yako kwenye sehemu ya maoni kutokana na hili swala la broad based government na Edwin Sifuna kukumbusha watu kila wakati ya kwamba he is the person to make decisions as far as ODM party is concerned.